On sign language. And we begin tonight from Kijabe, where the bodies of four people were found dumped in Kijabe Forest. They have already been identified as that of blogger Frank Obegi and his three friends, Fred Obare, Moses Nyachae, and Elijah Omeke. Now, the four had been missing for 6 days before their bodies were recovered or discovered. Families of the victims want the government to help resolve this mystery, as Rita Tinina now reports.
Blogger Frank Obegi, Moses Nyachae, Fred Obare and Elijah Omeke. Four young men said to be close friends and whose lives were cut short under mysterious circumstances. At the city mortuary, Frank Obegi's father and brother identified his body.
Vile nimeona imekuliwa na nyang'au.
The 26-year-old is a known blogger. To his father, he was an online sales agent.
Lakini sasa vile alikuja kupatikana amekufa, hata mimi kama mzazi nimeshangaa na nimeshindwa ni kitu gani kilifanya mtoto yangu akakufa.
At the moment it's trending a lot, and most people don't know what they are saying.
Evans Mose says his son, who had deferred his university education, was doing well.
Yenyewe pesa yenyewe alikuwa anakuanga nazo, kwa sababu akipata pesa anaweza funga simu uone kwa status zake ako Mombasa huko na amepanda ndege kutoka hapa anaswim huko.
25-year-old Moses Nyachae's family too was at the city mortuary to identify the body of the fourth-year Kenyatta University student.
Alikuwa na alama hapa kwa mikono, kulikuwa na alama hapa kwa mikono na kwa shingo.
Frank Obegi, Fred Obare and Elijah Omeke were reported missing at the Kasarani police station on the same day. Moses Nyachae 2 days later.
Baadaye tukakuja kuestablish kwamba hawa vijana watatu waliopotea mwanzo wako na uhusiano na huyu mwingine wanne.
One of the four friends had previously been arrested. Police won't disclose who.
Ripoti tulio nayo ni kwamba walikuwa wanafanya kazi za online banking, online reporting.